Kumtumikia Mungu, kujitoa kwa Mungu, faida hii ama baraka hii itaandamana na maisha yako.
When you've decided to serve God, to give out your life to God, these blessings will come along with your lives.
Tena maandiko yanasema utabarikiwa utokapo na uingiapo, ya kwamba safari zako zitakuwa za amani, utokapo zitakuwa za amani, na urudipo pia zitakuwa za amani.
You'll be blessed when you come out and come in. All your journeys will be of peace. As you go out, it will be of peace. It will be of peace too.
Kumbe wakati tunakiuka sauti ya Mungu, kuna mtu akiingia mahali fulani unakuta kisirani, watu hawaelewani, mambo hayaendi vizuri.
There is a time we go against the voice of Lord. When you go in somewhere, you meet fortunes. People do not, things do not go the way they're supposed to be.
Na kuna mtu akiingia mahali fulani, yani mpaka unasikia mimi napenda fulani akiingia hapa, ama unasikia mtu anakuambia kwenye hii biashara yangu na fulani akifika hapa wa kwanza, najua kazi yangu itakuwa nzuri, kwa sababu kuna baraka inatembea ndani ya maisha yako kwa sababu ya kumtumikia Mungu.
When somebody goes somewhere, I love somebody when he's in here. When that person comes here, my work will go on well. Blessings are walking in his lives because of serving God.
Watu wataamrishwa kukupenda, walio maadui hata wasio maadui watasababishwa kukupenda kwa sababu ya kumtumikia Mungu.
People will be commanded to love you. Enemies that are not your enemies will be forced to love you because of serving God.
Emmanuel, God with us.
God with us. Emmanuel.
Hakuna mtu ambaye hapendi mtu ambaye ana amani, hakuna.
There is no one who doesn't like those of peace.
Emmanuel.
God with us.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, watoto wako watabarikiwa kwa sababu ya kumtumikia Mungu.
You'll be blessed, the offspring of your womb. Your children will be blessed because of serving God.
Emmanuel.
God with us.
Kwa maana apandacho mtu atavuna.
Whatever you reap, you must sow.
So wakati unapanda mbegu ya kumtumikia Mungu, maandiko yanasema hata na uzao wa tumbo lako
When you reap the seed of serving God, even your own offsprings shall be blessed.
unabarikiwa, watoto wako wanabarikiwa, na hata watakapokuwa wakubwa, faida ya baraka ya kumtumikia Mungu unakuta inaenda hadi kwa watoto.
Your children shall be blessed. Even when they grow up, benefits of blessings of serving God, it will come along to your children.
Emmanuel.
God with us.
Kuna mambo mtoto kile ambacho anakiona unakifanya, anakifanya.
There is a thing, whatever they see you doing it, they will do it.
Emmanuel.
God with us.
Na kuna kitu ambacho usipokifanya, kuna tabia ukiwa nayo kwa asilimia kubwa utakuta hata mtoto atakuwepo nayo.
There are things if you do not do, the habits that you have in a high percentage, even your child will have it.
Emmanuel, God with us.
God with us. Emmanuel.
Wakati utakuwa mtu wa kunena mambo mazuri kwa nyumba yako, hata na familia yako, utakuta pia mtoto naye ata adapt same tabia hiyo.
If you speak good words in your house, even in your family, even the child will do the same thing.
Wakati utasengenya watu kwa nyumba yako, utakuta hata mtoto na yeye atakuwa na tabia kama hiyo.
If you backbite in your house, even your child will have the same habits.
Wakati utajifunza kuwa mtu wa ibada kwenye nyumba yako, kuna wakati hata mtoto naye pia ana adapt tabia kama hiyo.
When you become a person of service, even your child will adapt the situation.
Haleluya, Emmanuel.
Amen. God with us.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo wakati tunapoyafanya, especially wanasema kama wazazi, chochote unachokifanya kuwa makini, kwa maana ni mbegu ya kesho ya uzao.
There are things when we do as parents, anything you do begin is your tomorrow's seed of your own offspring.
Tena maandiko yanasema na atabarikiwa uzao wa tumbo lako.
They will be blessed.
Kwa hiyo chochote unachokifanya leo kikiwa kizuri ni baraka kwa uzao, na pengine hakiko sawa na neno la Mungu, utakuta bado ni mbegu ya kesho.
Anything good you do today is a blessing to your generation. Maybe it's not good according to the word. It will be a tomorrow's seed.
Na ili tusije kulia kesho, na mapema anza kupanda mbegu nzuri.
For us not to cry in an alley, plant good seed.
Emmanuel, haleluya.
God with us. Amen.
Tunaenda katika baraka ya pili.
The second blessing,
Baraka ya pili tunakuta Mungu anaachilia kibali.
the Lord releases favor.
Wakati umejitoa kumfanyia Mungu kazi, Mungu anaachilia kibali.
When you serve God, the Lord will release favor.
Hautajipendekeza kwa watu, hautang'ang'ana maisha ya kujipendekeza kwa watu, lakini watu watashurutishwa kukupenda.
You'll not take yourself to people. You'll not struggle. People will be forced to love you.
Twende katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 68.
Deuteronomy chapter 28 from verse 68.
Sema kibali.
Kibali.
Mungu anaamuru kibali.
God commands favor.
Tusomewe mstari huo wa 68.
Bwana atakurudisha tena Misri kwa merikebu, kwa njia ambayo nilikuambia. Hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu kuwa watumwa na wajakazi.
wala hapana atakayewanunua.
Emmanuel. Maandiko yanasema Bwana atawarudisha Misri kwa merikebu kwa njia ambayo hutaiona tena popote, nanyi huko mtajiuza nafsi zenu kwa adui zenu. Kujiuza kwa adui zenu, kujipendekeza.
Selling yourself to your enemies.
Hakuna kitu kibaya kama kujipendekeza kwa adui,
There is nothing bad like yourself to an enemy.
ama kujipendekeza mahali ambapo unakuta ya kwamba ni kwa adui, ama kujisalimisha kwa adui.
To command or to take yourself to an enemy.
Ni utumwa mbaya.
It's a bad slavery.
Emmanuel.
God with us.
Na hii inasababishwa na nini?
What happens
Wakati umeghairi kumtumikia Mungu.
when you've promised to serve God?
Baba yetu anatufundisha ya kwamba wakati umepata baraka madhabahuni, Mungu alikubariki na kazi madhabahuni, Mungu alikupatia mtoto madhabahuni, Mungu alikupatia chochote kizuri madhabahuni, ya kwamba kuwa makini, kitunze na hiyo neema ambayo ulipata kwenye madhabahu.
Our Father teaches us, when you've received a blessing from an altar, if the Lord blesses you at the job, when He gives you a child on the altar, anything good on the altar, be very keen. Take care of it with the grace you received.
Kama ulifunga ndio ukapata, endelea na maombi.
If you fasted and you got it, continue.
Usiache maombi, usiache kusaidia watu, usiache kuhudumia watu, usiache ushirika.
Do not stop prayers. Do not stop helping people. Do not stop ministering to people. Do not stop going to fellowships.
Maandiko yanasema ya kwamba na iwe desturi ya kukutana pamoja kwa umoja, kwa maana wakati utajitenga, hapo ndipo adui hupata nafasi, na nafasi yake ni kukutenganisha.
Let it be our ways to meet together in unity. When you separate yourself, the enemy will get a chance. Is to separate you.
Anaanza kukuwekea chachu,
He keeps bad things.
unaanza kusikia hali ambayo sio nzuri.
You hear things which are not good.
Unakuta wakati unaona mtu anafanya kitu kizuri kwako unasikia haupendi, kumbe ni kwa sababu adui alikutenga, ulijisahau.
You feel as if you don't like it. An enemy separated you. You forgot yourself.
Emmanuel.
God with us.
Kwa hiyo kuwa mwaminifu wakati umepata madhabahuni, tunza na hiyo neema ili uendelee kupata ushindi, uendelee kupata baraka, uendelee kuwa na amani, uendelee kufanikiwa.
Be very faithful. When you've got on the altar, take care of the grace for you to continue to gain victory, for you to continue receiving your blessings, for you to be of peace, for you to continue to succeed.
Emmanuel.
God with us.
Itakuepusha kujisalimisha mikononi mwa maadui.
It will separate you from taking yourself to your enemies.
Haleluya.
Amen.
Emmanuel.
God with us.
Tunaenda ya tatu, ahadi ya tatu.
We are going to the third one, the third promise.
Maandiko yanasema utabarikiwa hadi kapu lako.
You'll be blessed even at your own baskets.
Kapu lako, yaani nyumba yako itashibishwa.
Your own basket. Your house will be full.
Every part ya nyumba yako itabarikiwa.
Kila sehemu ya nyumba yako will be blessed.
Ina maana sitting room itabarikiwa, haitakosa wageni.
Sitting room will be blessed. It will not lack visitors.
Jiko lako litabarikiwa, halitakosa chakula.
Your kitchen will be blessed. It will never lack food.
Bedroom yako itabarikiwa, hautakosa amani, hautang'ang'ana.
Your bedroom will be blessed. You will not lack peace. You will not struggle.
Emmanuel.
God with us.
Wakati umejitoa kumtumikia Mungu.
When you've decided to serve God,
Twende katika mstari huo wa 5. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5.
Deuteronomy chapter 28 from verse 5, your basket shall be blessed, even your own vessel of baking the flour.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Yaani ina maana utashibishwa.
You are going to be full.
Emmanuel.
Amen.
Kinyume cha kushibishwa
The opposite of being satisfied is hunger.
ni njaa, ukame.
It's famine.
Unakuta mambo yanakuwa magumu.
Things become hard.
Emmanuel.
God with us.
Wakati Mungu anatuagiza
If the Lord instructs us,
ya kwamba wakati Mungu amekupatia, amekubariki,
when God has blessed you,
fungu la 10 usiende kununua nayo nguo, usiende kulipa nayo madeni, usiende kufanyia mambo ambayo sio sawa na maagizo ya neno la Mungu.
don't buy clothes with the tithe. Don't pay debts with your tithe. Don't do things which are not good with the instructions.
Kwa maana wakati utaenda kinyume,
If you'll go against,
utakuta kuna mambo utajiletea. Ama fungu la 10 usiende kununua nayo chakula.
don't buy tithe with food.
Unaweza ona kwamba unajisaidia kwa leo, lakini kumbe unafungulia njaa ya kesho.
You can be helping yourself today. You are opening tomorrow's hunger.
Mwaka mzima unakuta mtu anatafuta lakini hatosheki.
The whole year you are searching. You're not content.
Yaani hata kushiba hawashibi.
Even in full you can't.
Sijui kama ushawahi experience hali kama hiyo.
Have you ever experienced such things?
Emmanuel.
God with us.
Wakati fulani nakumbuka Experience hali kama hiyo.
In certain times, I experienced such a situation.
Nilijisahau na nikatumia fungu la 10.
I forgot myself and I used the tithe and I wondered why.
Nikashindwa kwa nini? Emmanuel.
God with us.
Lakini kile kilinipata kilinirudisha mbio kwenye life.
Whatever got me, it returned me back to the line.
Emmanuel.
God with us.
Na sasa wakati Mungu anaposema usitumie,
When the Lord says don't use it,
kuna mambo ambayo huingia.
there are certain things that will come in.
So unakuta njaa inaweza kuwa mlango wa kuingia kwenye nyumba yako.
Hunger can be a door to come in your house.
Ukakuta mambo mabaya yakaanza kuingia.
Bad things will come in.
Lakini Daudi anasema nimekuwa mtoto na hata sasa ni mzee, lakini sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala watoto wake wakiombaomba mkate barabarani.
David said, I've been a child and I'm an elder. I've never seen a righteous being left nor his children begging for bread at the roadside.
Siri gani Daudi aliitambua ya kwamba watoto kuomba mikate barabarani?
What kind of secret did David know? For the children to beg for bread.
Alitambua siri ya kuwa mwaminifu kwa Mungu,
He acknowledged being faithful to God by giving to God.
ya kumtolea Mungu. Emmanuel.
God with us.
Kwa hiyo tunakuta ya kwamba unabarikiwa,
You shall be blessed.
nyumba yako inakuwa na utele, na wakati nyumba yako imeshiba, watoto wako hawahangaiki, unakuwa na amani.
Your house will be full. When your house is satisfied, your children are not roaming around. You'll have peace.
Haleluya.
Amen.
Emmanuel.
God with us.
Hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu.
Those are blessings from God.
Kwa hiyo wakati umejitoa kwa Mungu kumtumikia kwa njia kama hiyo, unakuta ya kwamba unafungulia baraka kwenye maisha yako.
When you serve Him in such ways, you'll open up blessings in your lives.
Emmanuel.
God with us.
Kuna shuhuda nyingi sana huwa tunazipata. Mtu anakuambia baada ya kutoa kitu fulani nilikuwa nayo imebaki ni ya mbele na nyuma, lakini baada ya kumjaribu Mungu niliona Mungu akinifungulia milango ambayo sikutarajia.
Testimonies that we hear after giving certain thing, I had reminded that after trying my God, I saw God opening doors.
Emmanuel.
God with us.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapata baraka ya kushibishwa.
You receive blessings that is for satisfactory.
Baraka ya nne tunakuta Mungu anakupandisha, anakupatia promotion.
The Lord will give you a promotion.
Deuteronomy 28:43.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 43.
Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini.
Emmanuel. Ya kwamba unakuta muliingia siku moja, ama unakuta mtu alikuja nyuma yako, lakini unakuta dakika amekuzidi, amepandishwa.
You got in on the first day, they came behind you. All of a sudden, they have been given promotion.
Unashindwa ni kwa sababu gani?
You wonder what happened.
Wakati usipomtumikia Mungu unakuta wageni, maandiko yanasema ya kwamba na mgeni atapandishwa juu yako.
If you do not serve God, the visitor will be given the promotion.
Kwa hiyo faida wakati unapojitoa kumtumikia Mungu, kusaidia watu wa Mungu, kufanyika baraka kwa watu wa Mungu.
Benefits of serving God, helping people of God, blessings to the people of God.
Emmanuel, unakuta Mungu anakupandisha, anakuamini na baraka zake.
God with us. The Lord will promote you. He'll believe you with his blessings.
Do you know kila nafasi ambayo Mungu amekuweka, Mungu amekuaminia.
Every position given by God, the Lord has believed in you.
Iwe ni kazini, Mungu amekuaminia na hiyo nafasi.
Whether it has work, he believed in you.
Iwe ni kwenye ndoa, Mungu amekuaminia na hiyo ndoa.
If it's in your marriage, the Lord believed in you.
Iwe ni kwenye biashara, iwe ni watoto ambao umepata, jua ya kwamba Mungu alikuaminia na baraka zake.
If it's in your business, whether you are children that you conceived, the Lord believed you with his blessings.
Na ukitaka siri ya kuendelea kuwa juu ni kuendelea kumtumikia Mungu.
The secret of being on top is to continue serving God.
Haujaanza, haujachelewa.
You've not yet started, you have not yet been late.
Anza uone wema wa Mungu, uone baraka za Mungu, uone kibali cha Mungu.
Start and see the goodness of God, and see the blessings of God, and see the favor of God.
Haleluya.
Amen.
Emmanuel.
God with us.
Twende katika mstari wa 28. Deuteronomy 28:28.
Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyoni.
Asante. Hiyo ni kinyume cha wakati usiposikia sauti ya Mungu, moyo kuwa mgumu ama kuzoea.
That's the opposite of not hearing. You'll have a hardened heart. You're used to him.
Maana kuna wakati unakuta mtu anaendelea, lakini roho ya mazoea inaingia.
You continue, but the spirit of being used, the spirit will in you.
Roho ya mazoea inaikingia. Unakuta ulikuwa unawahi kwa ibada, ulikuwa unawahi kufuatilia watu,
You could come early to the service. You could come early to follow-ups.
unawahi kufuatilia maendeleo ya kanisa ama ya nyumba ya Mungu, nyumbani pia uko, yani kila Uko.
Follow-ups of the progress of the church or of the house of God. In every section you're there.
Lakini unakuta ya kwamba wakati mambo kama hayo yametokea, maandiko yametuambia bumbuazi, confusion, roho ya kuchanganyikiwa.
When such things have happened, even the confusion will be filled in you. The spirit of confusion.
Wakati unajisahau.
When you forget yourself.